Salamu alaikum. Watu wengi wananiuliza sana maswali, vipi naweza kuhifadhi Quran na mimi umri wangu umeenda? My answer is unaweza. Forget about my background na kama hujaipenda it's up to you. Nataka nikuulize wewe swali. Je, kila anayesoma Quran ni Mwarabu? The answer is no, hapana. Mataifa mengi yanasoma Quran. So hata wewe pia unaweza. Alhamdulillah, mimi ni hafidh al-Quran. Sio kwamba najiproud, bali nataka na wewe upate moyo wa kuhifadhi. Nina shahada mbili katika vyuo tofauti za kuhifadhi Quran. Alhamdulillah. Kuna vidokezo vitano ambavyo nilifundishwa na mwalimu wangu muhimu sana katika kujifunza Quran. Ukiwa navyo, I promise you utafika mbali sana katika kuhifadhi na katika kufanya marejeo katika Quran yako. Cha kwanza, Quran inataka kujaliwa, Quran inataka care. So jitahidi kuisoma katika sehemu nzuri, sehemu safi. Kama umetenga sehemu ya kuswalia, ndio hiyo sehemu yako ya kusomea Quran. Then jistiri, okay? Ipe care Quran. Ni mfano wewe hapo, anapokuja mtu kuzungumza na wewe, alafu unamuongelesha, yeye anatizama tu simu, haupati confidence ya kuongea naye na utaona amekudharau. So ijali pia Quran, iheshimu, iipe kipaumbele, isome katika sehemu nzuri na safi, utaona matokeo yake. Ya pili, Quran haikai sehemu yenye upuuzi ndani yake. Elewa hii rules. Ni sawasawa na mwanga wa taa uwashwe mahali, giza linaondoka usiku. Kwa na Quran ndo hivyo, ikiwashwa ule ujinga uondoke. Usichanganye na maneno ya upuuzi. Epuka maneno ya upuuzi. Hiyo ni sehemu ya pili, achana na maneno ya upuuzi. Na tips ya tatu, weka dakika 15 kila siku kusoma Qur'ani wakati wa alfajir. Wakati wa alfajir? Yes, wakati wa alfajir. Kwa nini? Allah anasema inna Qur'an alfajr kana mashhuda. Qur'ani alfajr, malaika wanakuwa wako msikitini wanashuhudia, wanasikiliza Qur'an. So muda ule ni muda wenye baraka. Then unakuwa umetoka kulala. Assume umetoka kulala, kichwa hakina mambo mengi, haujaanza mishemishe, then shika Qur'an iwe first katika siku yako, isome. Utaona matokeo yake, kichwa kinashika haraka sana. Weka dakika 15 au zaidi kusoma Qur'an ndani ya muda huo. Na sleep early, lala mapema. Kwa nini? Ukilala mapema utaamka alfajir, then utasoma Qur'an. Okay? Na mbinu ya nne, hii ni mbinu kwa wale ambao wanataka kufanya mrajaa. Umehifadhi juzu moja, umehifadhi nusu juzu, unahitaji kufanya mrajaa. Jitahidi katika hiyo nusu juzu yako au juzu nzima uirejee kila siku. Qur'an haichokeshi. Kila unapoisoma ni many of thawabu. Yaani wewe una certificate ya kukuingiza peponi. Why usiisome kila siku? Kwa jitahidi kila siku isome hiyo nusu juzu, nusu juzu au juzu. Lakini kama umehifadhi juzu tano, my friend, kila siku soma juzu moja. No way out. Kila siku isome juzu hiyo moja, kisha wake soma ya pili. Kama ni okay, let's say umefika Al-Ahqaf. Tumeanzia Naba, umefika Al-Ahqaf. Anzia juzu Naba, juzu Amma, isome kila siku, isome siku ya kwanza, kesho yake Tabaraka, kesho kutwa yake Qad Samia, kila siku juzu moja. Na huku pia unaendelea na darsa. Okay? Hiyo ni mbinu kwa yule ambaye anataka kufanya mraja. Qur'an ni mraja. Mtume anasema Qur'an inachoropoka kwenye kifua cha mtu kuliko ngamia kufungua kamba. Yaani ni sawa na wewe umeenda Kariakoo na pikipiki umepaki umeweka funguo pale. Ni rahisi mwizi kuiba. So na Qur'an inachoropoka haraka kwenye kifua chako. Ya, hiyo ni mbinu ya nne kwenye kufanya muraja. Na ya mwisho ya tano, ask Allah, muombe Allah kufungulie ufahamu. Rabbi zidni ilma. Hiyo ni dua ambayo iko katika Qur'an. Ya Rabbi nizidishie elimu, warzuqna fahama, na utuzidishie ufahamu wa elimu yako. Okay? Kila kitu ni Allah, hakuna kinachoenda Allah akisema hakiendi, na kila kitu kinaenda Allah akisema kinaenda. Hizo ni mbinu tano tu za kujifunza Qur'an na kuilinda Qur'an. Kama utashikamana nazo, I promise utaona matokeo mazuri na itakufikisha mbali zaidi. Mimi ni mwalimu wa Qur'an, na ukihitaji usimamizi wa Qur'an, mafunzo ya Qur'an, join us, wasiliana nasi au tembelea katika channel zetu kama ARABICSERVICE na subscribe my YouTube channel, tuzidi kuwa pamoja. Maasalam.